Sisi Tanzania Prisons tulikuwa tumeweka dhamira kwamba tupambane ili tupate matokeo katika uwanja wetu wa nyumbani. Unajua matokeo kidogo yalitukimbia, lakini tulikaa na vijana tukaongea, tukasema lazima tupate matokeo kwa sababu mechi inayokuja tunaenda kucheza na Azam Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima tupate matokeo kwanza nyumbani, tukitoka hapa tunaenda kucheza na Azam na kombe la shirikisho ambao tunaenda kuchezea Arusha dhidi ya Sare. Lakini kifupi kwamba matokeo ya leo ndio yangetupa kitu ambacho cha kujenga moma na kujenga uwezo wa kupambana katika mechi zinazokuja.
Cha kwanza kabisa nawapongeza wachezaji wetu kwa sababu wamecheza kwa kujituma na wamecheza vizuri, na tulifanya maandalizi, isipokuwa tu kilichofanyika ni kwamba hatujapata matokeo. Lakini changamoto moja ambayo tumeiona ni kutokana na mazingira ya uwanja. Umeona kabisa kwamba tumecheza katika uwanja ambao umejaa maji. Yaani leo naweza kusema kwamba lilikuwa linapigwa pira matope, pira maji.
Kwa mechi ya leo nilikuwa naiogopa sana kutokana na golikipa Kaseja, lakini nashukuru Mungu wachezaji wetu wamepambana, wamepigana. Tunaambia hapa hakuna mtu anayechomoka. Prison oye!
Kwa kupata pointi 3 nyumbani na raundi hii ya pili, kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu raundi ya pili ni ligi ambayo inakuwa ni mechi zinakuwa ngumu, kila mtu anahitaji matokeo. Kwa ukipata matokeo unamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuliwaheshimu nani KMC, KMC ni timu nzuri, lakini leo tumeonekana sisi ni bora kuliko wao kwa sababu tumeshinda.